Ni kama hali imeanza kueleweka sasa pale mitaa ya Msimbazi. Nazungumzia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kilikipiga pale Morogoro mji Kasoro Bahari na Van Lodewijk van Broek akianza na mbinu mpya katika pambano hilo, kwa maana kwamba ile ambayo mashabiki walikuwa wakihitaji. Nazungumzia formation kwa upande wa kikosi hicho, nikizungumzia upande wa strikers namna alivyoanza nao pale mbele, alianza na John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere, wakaanza seka na two strikers. Lakini pia hii imekuwa ni formation ambayo mashabiki walikuwa wakiitamani kuanza na mastriker wawili, John pamoja na mwenzake Kagere, ambaye mwalimu ni kama amekubaliana nao kwa sasa tangu kuanza nao mbele ya kikosi hicho pale katika dimba la Jamhuri Morogoro na kupata ushindi wa goli 3-0 ambayo ilionekana kuwa na mafanikio makubwa kwenye mfumo huo ambao aliweza kutumia kwa kuwatumia mastrika wawili, ikiwa ni mara baada ya kilio cha muda mrefu cha mashabiki walikuwa wanatamani iwe hivyo, lakini bado alikuwa hajaeleweka. Lakini sasa ni kama mambo yamekuwa mazuri sasa. Mwalimu mwenyewe amekubali moto ulionyeshwa na John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere kwa ushirikiano wao, wamefanya kitu kikubwa sana katika pambano lile, na ilikuwa ni moja kati ya pambano la kuvutia katika eneo la striking force ambalo lilikuwa likifanyiwa kazi na watu hao wawili, na bao pekee ambalo pia lilifunga John Raphael Bocco akiwa anapokea pasi safi kabisa ya Meddie Kagere imeweza kumrudisha mwalimu nyuma na kutazama kile alichokuwa kikisikia kutoka ama alichokuwa anaambiwa, kumbe ni kitu sahihi na kizuri zaidi. Huenda ikawa ni mara nyingine tena ambao mwalimu anaingia katika kile ambacho mashabiki walitamani kuweza kukiona, ikiwa ni pamoja na uwezekano mkubwa wa kuwatumia pamoja John Raphael Bocco pamoja na mwenzake Meddie Kagere. Wakati wa awali alikuwa anamtumia striker mmoja, asipoanza Kagere ataanza John, lakini kwa sasa hivi wanaanza wote kwa pamoja, kitu ambacho pia kimeanza kuamsha hari ya eneo la ushambuliaji la Simba Sports Club. Kwa kiasi kikubwa ni kwamba limeanza kuwa na chachu sasa na mwamko mkubwa sana kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakishirikiana kwa pamoja, Bocco captain pamoja na Meddie Kagere MK ambaye mwenyewe mpaka sasa ndo kinara wa mabao akiwa na mabao 12, kitu ambacho kimeendelea kutengeneza ufalme mkubwa zaidi ukiendelea kujikita pale juu. Licha hivyo ni kwamba John Raphael Bocco nahodha wa timu hiyo ya Simba pia alikiongoza kikosi cha Simba kulipa kisasi cha kuchapwa ama kuwachapa bao 3-0 mbele ya Mtibwa Sugar kwenye kile cha bao 1-0 cha Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi uliopigwa Zanzibar na kupata ushindi wa mabao 3 kwenye mchezo huo wa ligi kuu uliochezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Simba iliyo chini ya Mbelgiji Sven Lodewijk van Broek iliingia uwanjani kwa kucheza kwa presha kubwa kutokana na kumbukumbu ya kichapo walichokipata dhidi ya JKT Tanzania na kuchapa bao 1-0 kwenye mchezo wa Uhuru uliochezwa kwenye dimba la Uhuru, ambako Mtibwa Sugar hawakuanza kinyonge, kwani dakika 7 Haruna Chanongo aliachia shuti ambalo lilipaa juu ya kidogo ya dakika 90. Stamila Mbonde aliachia shuti akiwa nje ya 18 liliokolewa na Aishi Salum Manula. Aliwachukua dakika 45 kufunga bao la kuongoza kupitia kwa John Raphael Bocco ambaye alitumia juhudi binafsi kwa kupa mabeki Mtibwa Sugar pasi ya Meddie Kagere ambaye ni kinara wa utupiaji akiwa na mabao 12 mpaka sasa. Mpaka muda wa mapumziko Simba ilikuwa inaongoza kwa mabao ama kwa bao moja. Waliporejea kipindi cha pili waliongeza kasi ushambuliaji dakika 46. Pascal CG wao ilibaki kidogo aandikie bao la pili kupitia shuti kali akiwa nje ya 18, ila uimara Shabani Kado uliokuwa shuti hilo la dakika moja mbele. Mohamed Hussein Tshabalala alifunga bao la pili akiwa nje ya 18 kuachia shuti kali. Bao la tatu likifungwa na Hassan Dilunga HD dakika 59 kwa pasi iliyorejeshwa na John Raphael Bocco baada ya kugongeana na kuliandama lango la Kado ililozama kimiani jumla, huku Kado akiwa bado hana la kufanya. Ushindi huo unaifanya Simba kufikisha alama 53 ikiwa nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kucheza jumla ya michezo 21, na mchezo unaofuata ni dhidi ya Lipuli, mchezo wa 22, na wanaofuata Lipuli kule Iringa ambako tayari wanasafiri sasa Kwenda kuwafuata Lipuli Iringa, na atakipiga baada ya hapo atarejea Dar es Salaam kwa ile ratiba zingine ambazo zinafuata. Baada ya hapo ni kwamba ushirikiano wa John Raphael Bocco pamoja na Kagere umeendelea kuonekana ni nzuri zaidi na umemfurahisha mwalimu. Namzungumzia Sven Lwadi Kivane Broik ambaye ameonekana kuwa ufuasi sana kuingia kwenye mfumo huo na kuanza kukubaliana na kiwango ambacho kimeanza kuonyeshwa, kwani awali wakati akiwachezesha Bocco pamoja na alipokuwa anamchezesha Bocco peke yake ama Kagere peke yake ilikuwa haijawa na matokeo mazuri sana, lakini kwa sasa hivi inaonekana hali ni kama imeanza kuwa nzuri kutokana na namna ambavyo amekuwa akiwatumia na alivyowatumia pia kwenye pambano dhidi ya Mtibwa Sugar. Matokeo yake ameyaona, nadhani ataishi humo sasa ama atakaa humo kwenye kuhakikisha kwamba anaendelea kutembelea mafanikio aliyoyaona na kile ambacho kimeendelea kuwepo. Ilikuwa ni mechi nzuri sana, tofauti ya Mtibwa na Simba ilionekana kwenye quality ya wachezaji wao. Timu bora imepata matokeo kwenye mechi bora, maana ilikuwa hivyo kama ambavyo nilikuwa nazungumza awali kuhusiana na mfumo ambao mwalimu anaweza akautumia. Ilikuwa ni litabiri kwamba mwalimu anaweza akatumia, wa Simba anaweza akatumia mfumo wa 4-1-3-2 ama Mtibwa anaweza wakaja na mfumo wa 4-3-3, lakini ilibadilika kidogo sana na kuwa kwenye 4-4-1-1 walipokosa mpira. Plan ya Simba ilifanikiwa sana kwenye fighting spirit ya wachezaji ilikuwa juu mno. Ni ngumu kumtaja man of the match kwenye mchezo ule haraka haraka, labda tu uanze kufikiria vitu vingi na kuanza kuvichambua, lakini kila mchezaji alifurahia dakika zake uwanjani. Transition yao ilikuwa bora sana, walipotaka kushambulia walishambulia, walipotaka kukaba walikaba kwa pamoja. Lakini Aishi Salum Manula ni kama amerejea sasa, save zake bora za kipindi cha kwanza katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar iliyorudisha mchezoni Simba. Ilifanya jukumu lake kama goalkeeper, akafanya jukumu lake la msingi kama kiongozi wa safu ya ulinzi kwa kuzungumza na kupambana na mabeki wake. John Raphael Bocco bao moja na assist moja, brilliant performance ambayo kimo chake, nguvu zake, kasi yake na vitu ambavyo viliwatesa sana vijana wa Mtibwa Sugar. Mashabiki wa Simba hawakuwa wajinga kulia Sven aanze na mastrika wawili pale juu. Yani kama ninavyozungumza, ambacho nilikuwa nakizungumza hapa ni kwanza na two strikers John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere pale juu, top strikers ambao wanakuwa ni wawili kwa ushirikiano kidogo inawachanganya hata watu ambao wanacheza nao kwa mara zote, na imekuwa ndio silaha yao kubwa hata kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, ambayo ilikuwa ni moja kati ya plani nzuri sana ambazo Simba walizitumia na kila mchezaji pia alifurahia namna yake, namna ambavyo vilivyokuwa. Lakini pia Hassan Dilunga, achana na bao alilolifunga, ukirudi kutazama movement zake, kama utarudia kwenye video ambazo ni za Azam ambazo wenyewe ndo walikuwa na dhamana ya kurusha pambano hilo, ukaanza kurudia kwenye marejeo ukaangalia movement zake moja moja, Hassan Dilunga alipokosa mpira alikuwa ni fantastic sana, alikaba, alikata kabisa mawasiliano ya Humud na Ali Mwakarani. Simba ilipopata mpira katika role ya half space ya midfielder alimpa wakati mgumu sana Isa Rashid Baba Ubaya kumkaba, lakini hakuwa na kasi ya kumzidi, ila alikuwa na akili na ujanja wa kumzidi Baba Ubaya. Faida pekee ya Juma Luzio katika pambano lile kwa upande wa Mtibwa ilikuwa ni kuweza kujaza idadi ya wachezaji, lakini upande wa Shabalala alikuwa na kiwango kizuri sana, bonge moja la bao, bao liliwaondoa kabisa mchezoni Mtibwa Sugar, morali kafia pale. Sura ya Shaban Kado ilizungumza kila kitu kuhusiana na aina ya bao lilofungwa, lakini akihisi kabisa ni kama matumaini yameisha, alikuwa hana furaha tena. Shomari Kibwana kwa upande wa Mtibwa Sugar alipoteza mabao matatu, lakini hawezi kuacha kuona ubora wake kwenye mechi ile. Alikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini pia alisimama imara kwa 80%. Lakini nilipenda sana tabasamu la mwisho la makocha ambao walikuwa wanadaiwa kwamba walikuwa na shida. Nazungumzia Sven pamoja na Matola, wenyewe walionyesha tabasamu ambalo lilirejesha matumaini kwa upande wa wale ambao walikuwa wakizungumza kwamba hawako sawa, ni kwamba tayari mambo yamekaa sawa. Ni kweli kwamba kulikuwa kuna tatizo, lakini mambo tayari yako sawa. Simba ilikuwa bora sana na ilikuwa na kasi ya walikaba pamoja, wakashambulia pamoja. Yule Francis Nyambura Kahata alikuwa wa moto sana, Dilunga alikuwa wa moto, Bocco na Shabalala walikuwa wa moto sana. Nadhani Meddie Kagere ndiye mchezaji pekee wa Simba ambaye tuseme alikuwa hayupo kwenye form sana kwenye ufungaji, lakini alitoa assist licha ya kutokuwa kwenye form ya ufungaji kwa siku ile. Lakini kwa kifupi ni kwamba Simba ilianza mchezo kibingwa. Kocha Sven Lodewijk Vandenbroeck alipanga kikosi chake vizuri kwa kushambulia, kikosi cha kucheza uwanjani, lakini kimefanya kazi bora sana Jamhuri kupanga mastraika wawili na viungo washambuliaji watatu ilikuwa kamari kubwa sana. Hata hivyo, Mtibwa hawakuweza kuhimili pressure ya safu ya kiungo, ilipoya sana kipindi cha pili. Safu ya ulinzi ilikuwa obvious sana kwa upande huo, lakini John Raphael Bocco alithibitisha kuwa yupo fiti sasa, amefunga bao gumu. Goli la Bocco, magoli kama yale hayafungwi kwa wachezaji wa laini wa laini. Aishi Salum Manula ni kama amerejea sana kwenye ubora wake. Kipindi cha kwanza aliokoa goli kwa kumbukumbu kile kichwa cha yule namba 7 wa Mtibwa, akafanya save nyingine ya maana ya kumgomea Stamil Mbonde. Nadhani Simba inamhitaji sana Manula mwenye form kama hiyo ambayo alionyesha kwenye mchezo wa Mtibwa. Yani yote kwa yote, tutapongeza Simba, tubadili vilivyo, lakini nadhani walidhamiria kuchukua alama tatu katika pambano hilo, kitu ambacho pia walikiweza kwa kiasi kikubwa, na nadhani ni moja kati ya magic save ambayo alifanya pia Aishi Salum Manula, na ilikuwa ni moja kati ya mazingira mazuri sana aliyotengeneza, ikiwa ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ni mzuri sana. Simba itacheza dhidi ya Lipuli pale Iringa. Ni mechi ya kisasi, mechi ngumu pia kwa sababu mechi ikumbukwe mechi zingine zote zimepita. Simba anataka kuendeleza ushindi. Bahati nzuri au mbaya Simba ni kwamba wanaingia kwenye mchezo huu dhidi ya Lipuli wakiwa na matokeo mazuri ambayo wametoka kuyapata dhidi ya Mtibwa. Simba inakwenda katika mchezo huu ikiwa ina mwendelezo mzuri pia, lakini pia ikirudi nyuma hatua moja, utakumbuka walikuwa na mwendelezo mbaya dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo watakuwa hawana masiara kabisa katika pambano hili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo sahihi kuendana na kile ambacho wanakidhamiria au wamedhamiria kukipata, ikiwa ndo lengo kuu nadhani la timu na uongozi mzima kuweza kuona timu inapata matokeo sahihi kuendana na kile ambacho huenda kikaendelea kutengeneza mazingira mazuri kwa pande zote, upande wa makocha, lakini pia namna ambavyo kocha ameweza kukubaliana na ile formation sasa ya mastriker wawili, namzungumzia Bocco pamoja na Kagere, lakini pia namna ambavyo mwalimu amekubaliana na formation, kiwango na uwezo ambao umeonyeshwa kwenye mchezo wa Mtibwa, tunadhani kuweza kuona kikosi cha aina ile ile dhidi ya Mtibwa, hata kama mabadiliko yatakuwepo ni kidogo sana, kuendana na namna ambavyo ushirikiano, speed ya game na vingine vitakuwepo. Nadhani pia ni karata nyingine ataicheza kuweza kuona namna ya kuanzisha tena mastriker wawili vile vile, viungo watatu, mabeki wanne na golini akianza Aishi Salum Manula kwa mara nyingine tena adhihirishe kila alichokionyesha pale Jamhuri. Je, yaliyomo yamo? Itakuwa ni Iringa zamu hii ni dhidi ya Lipuli, pambano la tarehe 15 siku ya Jumamosi. Nasubiri pia kwa hamu kuona namna gani Simba anapambana kwa kiasi chake kuweza kuonyesha utofauti katika pambano hili.